Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa nafasi nitoe mchango wangu. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema, lakini niwapongeze sana wajumbe wa kamati wakiongozwa na wenyeviti wa kamati zote tatu kwa kuleta ripoti hii ya uchambuzi wa kina kuichambua hii ripoti ya CAG. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nitofautiane kidogo na wabunge wenzangu, pengine utaniongoza. Sijajua role yetu kama wabunge ni ipi katika kuisimamia serikali. Je, ni kuishauri serikali tu na kuisimamia? Je, sisi kama wabunge tuna hakika kwamba tunaisimamia vizuri? Ni nani asiyejua madudu yanayoletwa na sheria ya manunuzi kwenye halmashauri zetu? Nani ajue mwanya mkubwa wa fedha nyingi za nchi hii zinapotea kwa sheria ya manunuzi? Mbunge gani ajui? Tumefanya nini kwa hili? Leo wabunge wengi hapa wametoa mawazo kwamba twende tukawaazimie. Nitoe mfano mmoja. Tunataka kumwazimia labda mkurugenzi wa TARURA, TANROADS, kwa madudu mengi yanayofanywa. Nini kweli? Fedha nyingi zinapotea. Hivi ni kweli mkurugenzi wa TARURA amepoteza hizi fedha? Ni kweli? Sisi kama wabunge tunaamini mkurugenzi wa TARURA, TANROADS amepoteza hizi fedha? Unaweza kumuita mkurugenzi wa TANROADS akaja na certificate za wakandarasi 3, 4, 5 hazijalipwa. Nani awajibike? Nani anapaswa kuwajibika? Lazima sisi kama wabunge twende mbali zaidi, sio tu kuwalaumu watendaji. Mheshimiwa Spika, na ndio maana wakati mwingine tukizungumza watendaji wanasema hao wabunge bwana wanasiasa, kwa sababu hawaoni tunachokifanya. Hawaoni kwa sababu haya mambo tunayazungumza kila siku. Wakati tunapitisha bajeti hapa ya ujenzi, hatukuona tumepitisha fedha barabara zilizoisha. Barabara imeisha mwaka jana, lakini tumepitisha fedha mwaka huu. Zinakwenda wapi? Zinakwenda kulipa madeni ya wakandarasi. Nani amezalisha madeni? Mheshimiwa Spika, tuwe serious kuisimamia serikali. Hivi ni nani ajui kwenye halmashauri zetu hakuna wahandisi wa kutosha? Na mimi kwenye kuchangia bajeti nilisema hapa, kwenye halmashauri zetu hazina wahandisi. Tena wakati ule mimi nilichanganya kati ya wahandisi na wakadiriaji majengo. Unaweza kukuta halmashauri kuna mhandisi lakini hakuna mkadiriaji majengo. Nyumba kuingia bati 300 zinanunuliwa bati 400. Nyumba inaingia bati nondo 10 zinanunuliwa nondo 20. Hatuna mkadiriaji majengo. Nani hajui? Nani awajibike? Tunakwenda kumwajibisha mwalimu mkuu kwa sababu shule hakuisimamia vizuri, ujenzi wa shule haijasimamia vizuri. Tunakwenda kumwajibisha DMO kwa sababu kituo cha afya hakijajengwa vizuri. Tuko sahihi? Are we serious? Tuna halmashauri mangapi zina wakadiriaji majengo? Tuna halmashauri mangapi zina wahandisi? Mimi namuonea huruma sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi anayoifanya ni kubwa sana, na dhamira yake ni njema sana, na maono yake ni makubwa sana kwa nchi hii. Lakini waliopata dhamana ya kumsaidia rais wajipime. Kwa sababu mimi kwangu, mimi akili yangu inakataa. Unakwenda kwenye halmashauri unakuta madudu. Alafu sasa ukiingia halmashauri kuna mkaguzi wa ndani wa halmashauri anawajibika kwa mkurugenzi. Is it fair? Yaani mkurugenzi ampe futa, ampe fedha kwenda kukagua mradi. Aende kamkague. Atampa.
Atampa usafiri mkurugenzi mkaguzi wa ndani? Na akishaenda kumkagua hiyo ripoti inasomwa wapi? Si sawa, kuna mahali tumepotea. Mimi nashauri mkaguzi wa ndani akae pembeni, au ni taasisi inayojitegemea. Haiwezekani mkaguzi wa ndani akae kwa chini ya mkurugenzi, amkaguzi huyo mkurugenzi, si sawa. Lakini mpaka CAG anatuletea madude haya, hivi ni kweli tunasema kwenye wizara zetu hakuna wakaguzi? TAMISEMI hakuna wakaguzi, huko kwenye maji hakuna wakaguzi, ujenzi hakuna wakaguzi, tunamtegemea CAG. Haya madude yapo, na sisi kama bunge sio mara yetu ya kwanza kuyaona, sio CAG peke yake ndio kutuonyesha haya madude yapo. Kuna shida mahali. Kama tuko serious, kuna shida mahali. Tuchukulie mfano mwingine kwenye majengo hayo hayo majengo. Hivi ni kweli BOQ ya kujenga darasa moja Dar es Salaam ikafanana na Njombe? Ndio tunataka majengo yetu yote yafanane, kama vituo vya afya vyote majengo yafanane. Lakini ile BOQ, mjengo unaweza kuonekana kwa ndani inafanana, lakini BOQ ile ndani ni kweli inafanana? Hivi Njombe leo unajenga darasa moja lina feni 6 darasani. Feni umeshafunga mafeni Njombe, ni kweli? Haya madarasa yanajengwa Dar es Salaam kwenye joto. Njombe huwezi kuhitaji mafeni, lakini unaweza kukuta darasa limejengwa na kwambia BOQ ndio inavyosema. Hivi Njombe unahitaji darasa, unahitaji dirisha la futi 6 kwa 6. Dar es Salaam unahitaji dirisha la futi 6 kwa 6 kwa sababu ya joto. Kuna mahali tumekosea. Mimi nitoe mfano kwenye halmashauri yangu. Nimepewa milioni 470 kujenga darasa. Juzi nimeenda kukagua, darasa limekamilika, madarasa yote yamekamilika. Yote yana mafeni yanafanya kazi. Wala umeme hatujui tutapata lini. Lakini mafungo mafeni, mafungo kila kitu. Lakini hawajajenga choo, hela imeisha. Milioni 28 zimetumika kuingiza umeme kwenye madarasa. Lakini vyoo havijaisha. Mkurugenzi yupo, mhandisi yupo, kila mtu yupo. Nani waje? Ukiwauliza wanakuambia hiyo ndio BQ. Yaani usipofanya hivyo maana yake wewe kibarua chako kiko hatarini. Na kwa sababu ya umbali uliopo kutoka Liwale kwenda Dar es Salaam ambako wanatakiwa kanunue vitu vya kwa pamoja, wamenunua mpaka balbu. Yaani wamekusanya kila kitu, mabalbu na nini na nini, kila kitu yako store. Lakini darasa haliwezi kutumika, shule haiwezi kufunguliwa, vyoo hakuna, jengo la maktaba hakuna, fedha zimeisha. Na ukienda kuwakagua wametumia vizuri, huwezi kuwashtaki. Ndio ile aliyosema kwamba mtu mwingine anaweza akafanya jambo zuri tu kwa nia njema likawa na faida, lakini kwa sababu hajafuata sheria ya manunuzi ataadhibiwa. Mwingine anaweza kamesa pakafanya vitu madudu tu, lakini kwa sababu amefuata sheria ya manunuzi anaonekana yuko happy. Sasa tufike mahali sisi kama wabunge sio tu kuishauri serikali, twende tuisimamie, na inaposhindwa kutekeleza amri, inaposhindwa kutekeleza maazimio yetu, tuna la kufanya. Kama tuna la kufanya hapa tunapiga piga story tu, si sawa. Kuna shida mahali. Kwa mfano mwingine, MSD. MSD inadaiwa na serikali fedha nyingi tu, lakini halmashauri wanaidai MSD. Sasa ni wajibu wa mkurugenzi wa MSD afanye, aamue fedha za halmashauri aendeshe taasisi yake, halmashauri wakose dawa au afanyeje? Sasa halmashauri imepeleka fedha ya MSD, lakini serikali hawajapeleka fedha MSD. Mkurugenzi atumie hela zipi kuendesha ile taasisi? Shida ipo. Lazima kama tuko serious tufumue mifumo yote ya ukusanyaji wa fedha na utumizi wa fedha. Lazima tuwe makini kwamba fedha tumekusanya kiasi gani zinakwenda kufanya nini.
Na anayetaka kuwajibika ni nani? Leo hii mkienda kwa kumwajibisha mkurugenzi, si mfanya nini, mnawaonea tu, mnawaonea tu. Kuna mahali kuna shida. Nimezungumzia sheria ya manunuzi. Sasa narudi kwenye hoja za CAG. Mimi nafikiri kama bunge tufike mahali tuseme kama hoja imejirudia imejirudia ni mara ngapi, ni kwa muda gani, tuweke kikomo. Lini hoja ifungwe, tuweke kikomo. Na nani awajibike hoja isipofungwa. Lakini kama vinginevyo tu utakuja CAG anakuja anakuambia tu hoja zisizofungwa za mwaka 2018 hizi hapa, moja mpya ni hizi hapa, zinazoendelea hizi hapa, zilizofungwa hizi. Nani ambaye amesababisha hoja zisizofungwa? Kwanza nani ameleta hoja ya ukaguzi? Kuna shida. Juzi leo sisi wabunge na sisi tunapopitisha budget lazima tuwe makini. Tunapopitisha budget wabunge kama tuko kweli serious tuwe makini. Tunapopitisha budget ya miradi iliyokamilika lazima tuseme. Watuambie hizi hela zilichelewa wapi? Barabara imeisha 2018. Lakini utakuta bado kwenye budget inatengewa fedha. Barabara hiyo hiyo ukiuliza deni la mkandarasi. Deni la mkandarasi. Na aliishi. Sisi wabunge tunakubali tu. Alafu CAG akija kutushtua tunakuwa wakali. Kwani hakuna kipya mimi ninachokiona hapa kwa CAG alichokileta. Vitu vyote ambavyo kila siku tunaviona. Sisi wakati tunabishana sana na mheshimiwa waziri hapa, wakati tunapitisha bajeti ya ujenzi. Tumebishana naye sana hapa. Akasema hizi fedha tulizopitisha mwaka jana hakuna mradi mmoja hata mpya uliotekelezwa. Akasema hapana, zile tumetekeleza miradi iliyopita, hatukupitisha hapa. Sasa kitu gani kipi hapa?
Mheshimiwa Kuchauka, kengele ya pili imegonga. Lakini nisaidie mimi na wengine.
Sawa.
Nilikuacha umalize hoja yako ili utusaidie kufafanua, maana tunaelekea kuhitimisha hii hoja kesho. Na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu yuko hapa. Yaani bunge hili na wewe ukiwemo humu ndani, ndio kazi tuliofanya. Ama mimi sijaielewa vizuri kazi, sijaielewa vizuri hoja yako. Yaani kwamba bajeti ya ujenzi na uchukuzi iliyopitishwa na bunge hili ilikuwa ni kwa ajili ya barabara ambazo zimeshakamilika. Ndicho ulichosema ama mimi ndio nimekuelewa vibaya? Ndicho ulichokisema?
Ndio.
Mwenyekiti wa kamati, hebu tusaidie, kamati ya miundombinu.
Mheshimiwa Spika, bajeti ambayo tuliipitisha mwaka jana, miradi, asilimia kubwa ya miradi haikutekelezwa, na ndio maana kamati ya bunge ilileta na kulielezea bunge kwamba miradi ambayo iliidhinishwa na serikali na bunge tukapitisha haikukamilika ndani ya bunge hili.
Sasa hapo, maana hivyo ni vitu viwili tofauti. Bunge kupitisha budget na kuto kutekelezwa ni jambo tofauti na kusema kwamba bunge limepitisha budget kwa ajili ya mambo ambayo serikali imeshakamilisha. Hayo ni mambo mawili tofauti. Nataka kuelewa hapo, yani kwamba bunge, na pia utusaidie, ni hoja ya CAG ili tuwe na uhakika pa kwenda kuipata hiyo taarifa kwamba tumepitisha barabara ambazo, yani bunge lilipitisha budget ya barabara ambazo zimeshakamilika tayari. Hoja ya CAG au ni hoja yako mpya?
Hoja ya CAG. Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nazungumza labda sikueleweka. Nimesema hivi, haya ripoti tunayopata hapa CAG sio mpya. Kwa mfano, hiyo ripoti kusema kwamba TANROADS wameingiza serikali madeni ya riba ni hoja ya CAG. Lakini sisi kama wabunge tumeliona hili kwa sababu mwaka jana wakati tunapitia bajeti ziko fedha. Kwa nitoe mfano, barabara mwa Mtwara Mwimvata kilomita 50 imeisha, lakini mwaka huu kwenye tunapitia bajeti kuna fungu la fedha tumepitisha pale, ukahoji ukasema itakulipa mkandarasi.
Sasa iweje hoja hii ya CAG iwe mpya kwetu? Kwamba sisi hilo deni limezalishwa kama vile hatujui kama wabunge. Hayo madeni yanapozalishwa kama vile bunge hatujui, mpaka tuje kumwajibisha huyo mkurugenzi wa TANROADS, wakati sisi wenyewe tumeona.
Asante sana. Mwenyekiti wa kamati ya PAC, TANROADS walikuja mbele ya kamati ama hawakupata nafasi ya kuja mbele ya kamati? Aya, amesimama mwenyekiti na makamu. Nani anataka? Aya, makamu mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Spika, TANROADS tuliwaita, tulikutana nao kwenye ripoti ya ufanisi na walikuja kwenye kamati.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunaelekea sehemu nzuri na huko tunakoelekea lazima tujue tunaenda kufanya maamuzi ya aina gani. Kwa sababu pia tukiamua hapa hatutataka mtu yeyote akaonewe, kwa sababu tutakavyokuwa tunatoa maagizo kwa serikali hatutataka mtu yeyote akaonewe. Na ili mtu asionewe ni kwamba alitokeza mbele ya kamati. Kamati inapotuletea humu ndani ni kwamba CAG kasema, kamati imeona na bado imeandika kwenye taarifa yake. Kwa hiyo hakuna taasisi ama mtu yeyote ambaye anajadiliwa hapa ndani ambaye pengine kwa namna moja au nyingine makosa yako sehemu nyingine. Kama ndivyo, kamati inapaswa kusema kwamba taasisi hii ilikuja na imefanya hivi. Sasa ukiisoma taarifa ya PAC inavyoielezea TANROADS, sina uhakika kama hayo maelezo uliyosema ndicho inachosema kamati. Kwa sababu kama kamati haisemi hivyo, maana yake tumeenda nje, tutakuwa tunaazimia nini? Lazima tuazimie kitu ambacho amesema CAG, imesema kamati na wamechangia wabunge kuhusu taarifa ya CAG. Sijui kama naeleweka, waheshimiwa wabunge. Sasa Mheshimiwa Kuchauka, nilikuwa nakuuliza haya maswali kwa sababu unatuweka mazingira ambayo bunge hili ni kama vile jamani, hizi hoja si mpya, kwa hiyo tuache tu
Ilikuwa maana kwamba twende mbele zaidi.
ama kwamba sio TANROADS, ngoja, sio TANROADS. Ili uende mbele lazima uongozwe. Bunge hili halijafanya uchunguzi. Ukaguzi amefanya CAG, ameleta taarifa, wahusika wakaitwa mbele ya kamati. Ndio hayo yanayotuongoza sisi kwenye kufanya maamuzi. Sasa tukianza sisi kusema kwamba tutaanza kuruka, tunataka kwenda mbali, mbali wapi ambako CAG hajafika? Sasa tusaidie wewe kule mbali unakotaka twende.
Mimi nilikuwa na maana kwamba ili kama nilivyosema, hizi taarifa kwanza sio mpya. Kwa mfano, hizi taarifa za madeni ya wakandarasi kwa bunge hili sio mpya, kwa sababu kwenye kamati zimezungumzwa na tumehoji sana. Unaona kwamba serikali wanachelewa kupeleka fedha za mradi, matokeo yake inazalisha madeni.
Ngoja, ngoja, ngoja. Weka kisemeo vizuri.
Ndio hayo ambayo CAG amekwenda kuyakuta.
Weka kisemeo chako vizuri. Weka kisemeo chako. Kiwe ehe, ili tusikizane, ehe.
Nilikuwa nasema, yani maana yangu nini? Nimetolea mfano TANROADS, nimetolea mfano kwamba haya madeni ambayo leo CAG amesema TANROADS wamezalisha madeni, wameliingiza taifa hili kwenye madeni ya kutoka na riba. Na mimi nikasema bunge hili, bunge lako Mheshimiwa Spika, sio jipe jambo hili, kwa sababu hata tulipopitisha bajeti kuna vifungu tumepitisha vya kulipa wakandarasi kwenye miradi iliyokwisha miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo kama ni bunge tulitaka tuanzie pale kumwambia TANROADS umezalishaje hili deni, sababu ni nini? Watupe sababu. Wakitupa, tusiporidhika tunakwenda mbele, wao ndio wangetuongoza kwamba bwana, mimi hili deni, mimi kama mkurugenzi wa TANROADS nimeletewa certificate na mkandarasi tarehe hii, nimepeleka hazina. Certificate ya kwanza, certificate ya pili ni hii, certificate ya tatu ni hii. Pale sisi sasa kama bunge tungepata nafasi ya kwenda mbele zaidi, lakini leo tunaonekana hii taarifa kama mpya.
Kwamba haya madeni sisi ndio tunayajua leo.
Sasa Mheshimiwa Kuchauka, huo ni wakati gani ambao sisi kama bunge tungeiuliza hiyo TANROADS ili tusogee mbele? Ni wakati gani? Wakati wa kipindi cha budget?
Yes.
Sasa hivi ndio tunaisimamia serikali. Wakati wa budget tunaishauri serikali, ina uwezo wa kusikiliza ama isisikilize. Wewe utaita TANROADS wakati wa kipindi cha budget, wakati serikali inaongelea ceiling, TANROADS atasema nini? Sasa hivi tunaisimamia serikali, kama yako mapungufu pahala wao watayatafuta, lakini haimaanishi sisi tusifanye kazi kwa sababu wakati wa budget hatukuiita TANROADS mbele yetu. Sio kazi yetu kuiita TANROADS kipindi cha budget, sio kazi yetu, kwa sababu TANROADS na yeye ana mipaka yake ya kazi. Kama isingekuwa hivyo, basi tungekuwa tunaita kila taasisi ije ijieleze yenyewe mbele yetu. Sasa mawaziri wanafanya kazi gani humu ndani?
Kwa hiyo sisi kama Mheshimiwa Spika, nimekuelewa Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo na sijui kama umeelewa hoja yangu, umenielewa?
Nimeelewa vizuri sana.
Kwa hiyo ni sawasawa kabisa kwa kamati yetu ya PAC kuleta hoja ambayo alikagua wakati huo, maana hizi ni hesabu za 2020 2021. Bajeti ya mwaka huu tulioipitisha itakaguliwa na hesabu zile ambazo tutapewa na CAG mwakani, sio hata mwakani, mwaka kesho kutwa ndo atatueleza habari za bajeti ya mwaka huu.
Mwaka kesho kutwa.
Sawa, atakapotueleza tutashughulika nazo kama tunavyoshughulika nazo hizi sasa hivi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa Spika.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Asante sana.
Sasa swali langu, je, sisi tukiona mwanya kama wabunge, tukiona mianya ya mapato ya serikali kuvuja, tusubiri ripoti ya CAG?
Wewe ulikuwa na shauri tufanyeje? Tukishayaona tufanyeje?
Tuchukue hatua
Wakati gani?
at any time tatizo linapotokea.
Bunge linaweza, umesoma katiba vizuri mheshimiwa, ukajua mipaka yako, maana pia bunge sio serikali wala bunge sio mahakama. Yaani kwamba wewe ukishaamua jambo lako basi ndo ushaamua kwa kuwa wewe ni bunge. Kila mhimili una kazi yake, na sisi kazi yetu ni hii tunayoifanya sasa. Kazi yetu ni hii tunayofanya sasa. Wakati ule hata ukiyaona unaishauri tu serikali, hata ukiyaona unaishauri tu serikali.
Asante Mheshimiwa Spika.
Nadhani uliniuliza swali leo ndo nimepata swali humu bungeni mimi la kuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Kuchauka ameniuliza swali, angalau na mimi naingia kwenye historia.